Hawa ni mbwa maalumu wenye mafunzo ya kutambua mabomu ya kutegwa, magendo, vilipuzi na silaha hatarishi. Mbwa hawa sasa wanatumika kuimarisha ulinzi nchini Sudani Kusini kutokana na kudorora kwa amani nchini humo, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la huduma za mabomu ya kutegwa UNMAS lililazimika kufanya hivyo kufuatia kugundua mabomu ya kutegwa katika barabara ya Juba Bor huko Malek. Robert Thompson ni afisa mkuu wa operesheni katika UNMAS.
We've got the dogs here to use as security on the gate.
Tumeleta mbwa hapa ili watumiwe kama usalama katika milango na katika eneo la kambi.
They're here to search for people bringing in weapons or explosives or other contraband.
Wako hapa kuchunguza na kuashiria kama watu wanaleta silaha, vilipuzi au magendo mengine.
They'll be also used for random searches when needed.
Maafisa wa usalama wanaoendesha zoezi hilo linalotekelezwa na mbwa kutoka Afghanistan wanashirikiana na kitengo cha usalama cha Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha kwamba raia hususan wale walioko katika kambi mbalimbali za Umoja wa Mataifa nchini humo wanapewa ulinzi wa kutosha.
We need them here to enhance the security on the gate. So it's a good deterrent for a visual deterrent if anybody is thinking of bringing anything, they know we have find things that are caught smuggled into camp.
Tunawahitaji ili kuwezesha ulinzi katika milango ya watu kwa ajili ya kudhibiti watu wanaoleta magendo. Nafikiri ni njia nzuri ya kudhibiti njia zilizo wazi kwa mtu yeyote anayefikiri kuleta vitu, wafahamu tuna uwezo wa kuvipata vitu ambavyo vimeingia kinyemela kambini.
Find things that are caught smuggled into camp.
Good boy.